Goli ambao umewafanya leo Tanzania Prison watoke kifua mbele. Tathmini yako kiujumla, wapinzani wako walikuwa bora maeneo gani, lakini ni maeneo gani ambayo uliwawini wewe mpaka kufanikiwa kupata goli la ushindi na kipindi cha pili kabisa, dakika za kwanza kwanza?
Azam kama Azam, kwa sisi tulivyokuwa tunaisoma tuliona wazuri pembeni. Kwa hiyo tuliweza kudhibiti pembeni, hata mimi winga yangu umeona nilivyokuwa nacheza narudi kumsaidia fullback. Kwa hiyo kule tuliwawini na kule kule pia tulikuwa tunatumia udhaifu wao kwa sababu wanatumia pembeni sana, kwa hiyo wanapanda na sisi tunatumia nafasi hizo za wakipanda tunapiga counter attack nyuma yao kama hiyo umeiona, nadhani tumeshinda.
Pengine mwalimu aliwaambia kitu gani hasa mara tu baada ya kutoka mapumziko mkiwa hamna goli kwa Azam, lakini pia kwa upande wenu na mkarudi mkafunga mapema zaidi?
Mwalimu alisoma mchezo na akatuambia mbele hatuongezeki. Kwa hiyo tujitahidi tu tunaongezeka mbele. Kama hilo goli umeona nimeongezeka mbele, nimepata nafasi nimefunga.
Hatimaye una magoli mawili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Msimu uliopita uliishia magoli 7. Vipi malengo yako msimu huu wewe kama Jeremiah Juma?
Nikusema nianze kwenye masuala ya kutafuta kiatu kwanza, hapana. Ngoja nianze kwanza nilianza vizuri nikakwama.
Msimu uliopita ulianza vizuri lakini
Ndio maana nataka kusema ngoja kwanza nivuke tu magoli 7 niliyofunga msimu uliopita, kwa hiyo nivunje rekodi yangu kwanza. Ya, afu hayo mengine mbeleni ndio tutapanga.
Vipi msimu uliopita ulianza na hat-trick lakini msimu huu mambo hayajawa mazuri. Kwa nini unadhani?
Hat-trick niliipata alikuwa mwalimu mwingine na tulikuwa tunacheza 4-4-2 sana. Sasa hivi tunacheza 4-3-3, natokea pembeni. Kwa hiyo ngoja niendelee ku cover huu mfumo mpya, ni mfumo mpya kwetu.
Au pengine ligi ugumu wake msimu huu unazungumziaje?
Ligi kama ligi ni ngumu na ndio maana hata nafasi ninayocheza sasa hivi nipo pembeni sana. Ndio maana nasema ngoja tutajitahidi hivyo hivyo. Nikipata nafasi ndio natumia.
Kocha Patrick Ojambo alisema kwamba alitazama mchezo wa Azam waliocheza dhidi ya Mbeya City katika uwanja huu. Vipi kwa upande wenu wachezaji, mliwasoma before au mliwasoma kwenye mchezo ule ambao walicheza hapa Sokoine?
Sisi tunapokuwa kempu tunaangalia wapinzani tunaokutana nao, tunaangalia mechi zao. Tulikuwa tunaangalia na tulivyokutana na teacher aliuliza mmoja mmoja, muona uzuri wa jamaa wapi, udhaifu wa jamaa wapi? Tulimwambia na leo tumekifanyia kazi.
Mchezaji gani pengine alikuwa akiwasumbua sana katika uwanja leo kwa upande wa Azam FC?
Ndio maana nimekuambia uzuri wao ulikuwa pembeni na ndio maana tutaka tumzuie huyo Kipre na Lianga. Kwa hiyo tumefanikiwa na tumewawini hapo hapo.
Tegemea nini mchezo unaofuata dhidi ya IHF?
Tunaenda ugenini, tupo kwao na jamaa wameshapoteza mechi nyingi sana. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo si wenyewe tutahitaji kushinda na wenyewe wanahitaji kushinda zaidi ili warudishe confidence, wamepoteza confidence. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu.
Shukrani sana.
Asante.